Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa mkoa wa Songwe wako pamoja na wenzao wananchi wa Tanzania nzima katika kuadhimisha siku hii ya leo ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan na kumpongeza kwa yote mema aliyoyafanya. Yameongelewa mengi hapa, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mazuri hayachoshi kuongelewa. Na mimi nasema kwamba mkoa wa Songwe unatambua mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu aliyofanya kwa wananchi wa Songwe. Nataomba nichukue dakika chache ili kusudi niweze kuzungumza machache ambayo aliyafanya katika mengi ambayo ameyatekeleza katika miaka miwili hii. Mneki wa kutoka Songwe amezungumza mengi, lakini mimi napenda niongee na figures na statistics ili kusudi watu waweze kuelewa kwa upana wake ni mambo gani makubwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya kwa wananchi wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe ni mkoa mchanga, lakini mengi yamefanywa. Tukianzia kwenye utawala wa mkoa, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 281 kwa kuendesha masuala ya utawala, na haya yanaingiza masuala ya kuhamasisha watumishi waweze kufanya kazi kwa weledi na kwa nguvu ili kusudi waweze kutambua kwamba serikali yao inawajali, serikali ya awamu ya sita. Lakini kwenye miradi ya kijamii, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametambua kwamba mkoa wa Songwe pamoja na upya wake kuna maeneo mengi ambayo miundombinu ya umeme haijapita, na kwa sababu hiyo ametenga shilingi bilioni 2.4 na hizi amewapa watu wa TANESCO ili kusudi ziweze kusambaza umeme kwa wananchi wa Songwe. Kuna miradi takriban 66 ya usambazaji umeme kwenye mkoa wetu wa Songwe. Lakini tukiacha kusema hilo, tukija kwa maji, Mheshimiwa Rais wetu anasema kikomo tumefikia kikomo, mwanamke hapaswi tena kubeba maji kwenye ndoo kichwani. Kwa hiyo ina maana miradi ya maji imewekwa ni mingi sana, na fedha zilizotengwa kwa mkoa wa Songwe, Mheshimiwa Rais alituletea bilioni 31 kwa ajili ya miradi ya maji. RUWASA wamepokea bilioni 30.7, lakini mamlaka za maji za wilaya zimepokea jumla ya milioni 932 kwa sababu ya miradi ya maji, ili kuhakikisha maji yanamfikia mama, ili kusudi kuondokana na tatizo la kina mama kubeba maji vichwani. Lakini kwenye elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye elimu Mheshimiwa Rais ametuletea akatutengea shilingi bilioni 67.5. Hizi shilingi bilioni 67.5 zimefanya mambo mengi. Kwa mfano, kwenye elimu bure tumepokea shilingi bilioni 42.7 kwa mkoa wa Songwe ili watoto wote waweze kwenda shule. Lakini EP4R, huu ni mradi ambao kwa Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI ambao ulileta shilingi bilioni 4.4 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya elimu mashuleni, kujenga madarasa na kuboresha mazingira ya walimu na watoto kusomea. Lakini kuna fedha za Uviko ambazo ndugu yangu Comrade Kasesera amezungumza hapa, tulipata bilioni 7.7 na hizi zimekwenda kujenga miradi, kuboresha miradi ya elimu kwenye mkoa wa Songwe. Lakini ajira za walimu pia, kwa sababu tunatambua shule zimeongezeka, lakini pia na walimu wanatakiwa kuongezeka, shule zimejengwa nyingi sana. Kwa hiyo kuna milioni 340 ambazo Mheshimiwa Rais alizileta kwa sababu ya kuajiri walimu mkoa wa Songwe. Kuna mradi wa SEQUIP, na huu mradi pia wa SEQUIP kwa Wizara ya Elimu pamoja na TAMISEMI, huu kazi yake ni kuboresha ubora wa elimu kwenye shule za sekondari. Huu mradi umetuletea mkoa wa Songwe shilingi bilioni 5.8. Hizi ni kwa sababu ya kujenga madarasa, kununua computers, vifaa vya tehama pamoja na vitu vingine kama hivyo. Ujenzi wa maabara tumeletewa shilingi bilioni 2.4 kwa sababu ya kujenga maabara kwenye shule za sekondari ambazo hazina maabara kwa lengo la kuboresha elimu. Lakini tuna madarasa ya form 1 baada ya kuona kwamba watoto wengi wamesajiliwa shuleni kwenye shule za msingi, shule nyingi zilijengwa, tuletoa bilioni 2.3 kwa ajili ya kuongeza madarasa kwa mkoa wa Songwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama darasa moja linajengwa kwa milioni 20, bilioni 2.3 unaweza kupata picha, yaani ni jumla takriban zaidi ya madarasa 100 ambayo yanatakiwa kujengwa kwa mkoa mmoja tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo, sekta ya afya, kwenye sekta ya afya Mheshimiwa Rais alituletea shilingi bilioni 39. Hizi bilioni 39 tumejengewa hospitali ya mkoa kwa bilioni 13 ambayo takriban inafikia kikomo, mradi karibu unakwisha. Alafu tuna hospitali za wilaya, wilaya zetu zote nne, tuliletewa shilingi bilioni 14 na tayari miradi hii imekwisha anza. Kuna vituo vya afya vya tarafa tuna bilioni 3, kila tarafa inatakiwa kuwa na kituo cha afya, mgeni rasmi. Na hizi bilioni 3 tayari zimeshaingizwa kwenye miradi na tayari vituo hivi ujenzi vimekwishaanza. Kuna vituo vya afya, kuna fedha za ruzuku ambazo zinatakiwa kutumika kwenye vituo vya afya, tumeletewa milioni 310. Lakini kuna zahanati 39 ambazo tumeletewa bilioni 1.9. Kuna mradi wa Uviko tena kwenye mradi wa afya tuna milioni 601, lakini kuna miradi ya ustawi wa mazingira tuna bilioni 3.2, lakini kuna fedha za basket fund hizi kuna milioni 96 na kuna afua za ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni baadhi tu, lakini kuna miradi ya barabara. Miradi ya barabara na yenyewe tuna Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana. Kuna ujenzi wa kiwango cha lami ya barabara ya Mpemba Isongole kilomita 50 kiasi cha shilingi bilioni 107. CCM oye! Mbeya safi! Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna ujenzi wa madaraja makubwa, daraja la Momba, Kamsamba na barabara za maingilio ambazo zimetengwa shilingi bilioni 11. Kuna daraja la Isongole linaunganisha Tanzania na nchi ya Malawi, zimetengwa shilingi milioni 745. Kuna daraja la Malamba Ng'ombe wilayani Songwe kuna shilingi milioni 362. Kuna daraja la Nkara wilaya ya Momba kuna shilingi 532. Kuna usanifu wa barabara ya ujenzi kiwango cha lami, barabara ya Ugawa Tunduma kilomita 218 zimetengwa shilingi bilioni 2.5. Lakini pia kuna barabara ya Chang'ombe Mkwajuni hadi Makongorosi kilomita 61 zimetengwa shilingi milioni 828. Kuna barabara ya Rwanda Nyimbili Itumba kilomita 79 na Mahenje Haasamba Vwawa kilomita 34 zimetengwa shilingi milioni 785. Lakini kuna barabara ya Mlowo Kamsamba kilomita 130 na Spa Road ambayo ya kilomita 17 zimetengwa shilingi milioni 875. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna miradi mingi sana ambayo kutokana na muda ningeweza kuendelea kuyasema, lakini kuleta fedha ni jambo moja la miradi. Kuna kitu kimoja ambacho pengine hatukisemi sana hapa. Unapopeleka fedha kwa wananchi za miradi, manake unapeleka maendeleo kwa wananchi, lakini pia unaongeza fedha za mzunguko kwa wananchi, unaongeza ajira kwa wananchi, na kwa hiyo maendeleo ya mtu mmoja mmoja unayaongeza pia. Kwa hiyo kwa miradi hii na fedha hizi ambazo zinazokuwa injected kwenye mikoa yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinasaidia pia wananchi ambao miradi inapofunguliwa, wananchi wanapata ajira, wananchi wakipata ajira wanapata fedha, wakipata fedha, kwa hiyo hata mzunguko pia wa fedha, umaskini unawaondoka wananchi. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme yako mengi tu ambayo muda ungetosha tungeweza kuyaelaborate zaidi, lakini niseme tu mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, amefanya makubwa na anatudai, anatudai, atudai, anatudai, atudai. Ameupiga mwingi, hajaupiga mwingi. Kwa hiyo machache naomba niseme asante sana. Asante.